Na kama Farouk mpango ni hii, nikija hapa ninapata ng'ombe, mwezi ujao mnialike. Sasa kila mwezi ndio ikifika mwaka wa mwisho nikuwe na ng'ombe 10 na ngapi? Lakini kama mpango ni huo. Na sasa ujue pia Farouk, mkizoesha kiongozi kitu msibadilishe. Sasa mjue nikifika hapa ng'ombe, nikifika hapa ng'ombe. Sasa hata ile shida nitakuwa naye ni viongozi wanataka kuja naye. Sasa simepatia Ndindi Nyoro. Wengine wakisikia ninakuja hapa sasa sijui hata nitafanya nini. Nafikiri mngenipa hiyo ya Ndindi na Ichung'wah because hii pia ni vijana, msiwazoeshe mambo kubwa kubwa, wanaweza badilika, wanaweza haribika. Lakini kwa sasa watachukua hizo ng'ombe. So tumekubaliana nikija ni ng'ombe. Kila nikija ng'ombe, si ndio? Basi mimi ni mtu hapa sasa. Watu ya Mlima Kenya wale wanaishi hapa, tumepatia nyinyi Wainaina asaidiane na nyinyi na mshikane na jamii zote tuishi pamoja. Vile mumekaa, mimi nimefurahi sana. Na mimi naambia nyinyi Wakale, si mumeona hii Wakikuyu ni watu ya kuaminika. Sasa akija kwako anataka deni, hakuna haja ya kuandikania. Mpatie pesa, atakulipa akipata pesa. Si ndio? Hata wale wasichana, Hata wale wasichana, hata kama kijana ya kwetu amekwambia come we stay, akikwambia atakuoa, kuwa na imani atakuoa siku moja. Kwa sababu hii ni watu ya kuaminika. Hii ni watu ya kuaminika na tukae mzuri. Mimi nataka jamii zote hapa tupendane, tufanye biashara, tuoane, tuzae watoto, tutoe ile breed mzuri mzuri ambaye haijui kabila. Ndio tuweze kuishi pamoja na tupendane na tukae pamoja. Na sisi tutakuwa wageni wenu, tutakuwa tukija hapa kwa mkubwa, ama mtaki tukuje? Tukue tukija hapa kwa mkubwa. Alafu tunapita pita area tunasalimia nyinyi, lakini tunasema asante. Mulitutendea mema. Mimi sina maneno ya